Bwana, kuna ishu nyingi sana ambazo of course zimekuwa zikirise up katika mitandao ya kijamii na zimekuwa zikitrendi kwa ukubwa sana na ku make headline kwa watu wengi sana, lakini pia zimekuwa zikiwa na faida sometimes, lakini pia sometimes zimekuwa zikiwa na hasara kwa namna moja nyingine. Lakini big faida kubwa sana wanaipata fans ambao hawa wamekuwa wakiwafuatilia hawa macelebrity kwa kipindi cha muda mrefu sana wakitaka kujua what is happening kwao, ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea, na ni issue nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea, basi zinakuwa zinapewa jicho ambalo la tofauti, naweza nikasema jicho la tatu kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba fans wamekuwa wakiweka attention kubwa sana kutaka kujua kila detail ambayo superstar yoyote au celebrity yoyote anakuwa anaifanya. So kuna big issue hii ambayo of course imeweza ku rise up katika mitandao ya kijamii kwa sababu ndiko ambako macelebrity wengi wamekuwa wakiweka lifestyle yao kwa namna moja nyingine, na of course imeweza kuwagusa macelebrity ambao ni wakubwa sana na wamekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wanazidi kufanya vizuri sana kutoka hapa 255 Bongo, na wanazidi pia kupata cloud ambayo imekuwa ni ya kiutofauti zaidi kwa sababu namba zao bwana zimezidi kuexcel siku hadi siku. So hii issue inamhusu msanii Diamond Platnumz, lakini pia na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ambaye huyo ni moja kati ya maartist ambao wamekuja kuchange game au uelekeo wa game kwa namna moja nyingine, kutokana na aina ya mziki ambao anauproduce, lakini pia the way ambavyo anakuwa na deliver mziki wake bwana umekuwa na taste ambayo inakuwa kiutofauti sana. So hii issue bwana imeweza kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu Zuchu bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya nyuma ya pazia, na watu wengi bwana wameweza kushangazwa kwa ukubwa sana, ni nini hichi ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. So obvious kimeweza kuleta mshtuko kwa watu wengi sana, lakini pia baadhi ya fans wameweza kuwa ni watu fulani hivi ambao wameweza kushangazwa na vitu kama hizi, kwa sababu hawakutegemea mtu kama Diamond Platnumz anaweza kafanya vitu kama hizi, kwa sababu tayari amekuwepo kwenye industry takriban kama miaka 15 kwa sasa. So amekuwa akiexperience vitu vingi sana, amekuwa akiexperience down and falls nyingi sana katika industry yake au katika muziki wake ambao amekuwa ana produce. So kwa hili kwake sio swala la kuweza kumpa vitisho au kuweza kumpa alert kwa namna moja nyingine. So kupitia mtandao wa Snapchat ambako Zuchu mara nyingi huwa anapenda kuexpose maisha yake kwa ukubwa sana, basi ndiko ambako ameweza kufunguka mambo mengi sana, kwa sababu rada za Zuchu right now zinasoma kipande cha Zanzibar ambako huko ndo origin yake ilipo, lakini Diamond Platnumz bwana ameweza ku come back kurudi hapa Tanzania baada ya kutoka South Africa, lakini pia kutoka kwenye zile ruti zake za kuweza kupromote mziki wake ambao alikuwa anaufanya, na huu bwana ni kutokana na ngoma ya Komasava kuweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana mpaka right now bwana tu bwana ameweza kuposti posti yake ikionyesha kwamba Wachina wakiweza kuburudika na ngoma ya Komasava, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo mziki wake umeweza kwenda viral, na mziki wake unapozidi kwenda viral ndivyo ambapo unazidi kutanua pia hata mziki wa Bongo Flava kuendelea kusikika to the world. By the way, unazidi kupromote maproducer na wa industry nzima kiujumla. So issue ambayo imeweza kuhappen imeweza kuwa dedicate au kuwahusu hawa macelebrity wawili ambaye ni Zuchu na Diamond Platnumz ambao of course wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi na direct bwana wamekuwa wakiingia kwenye quarrels so many times, na hii video ambayo Zuchu ameweza kuiposti katika upande wa Snapchat kule bwana ndio ambayo imeweza kuzua mzozo mkubwa sana baina yao, lakini pia kuweza kuwafanya pia wajikute kwamba ameingia katika namna ambayo imeweza kulaiza hapo ya mtafaruku mkubwa sana hasa kwa fan base, lakini pia na kwa familia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo imekuwa ni personal sana haswa ikiwahusu familia, lakini pia ni issue ambayo imeweza kuwashangaza pia hata fans wao ambao wamekuwa wakiwapa attention. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. For in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, lakini pia usisahau kubofya hiyo alama ya kengele na kuleave out comment hapo down. So baada tu ya Zuchu bwana kuweza kuposti hii video ambayo of course imeweza kukeli vitu vikubwa sana ambazo of course imekuwa ni secret au personal issues zao haswa katika uhusiano wa kimapenzi, basi zimeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ndani mle bwana Zuchu ameweza kuzungumza bwana Diamond Platnumz Ameweza kuchange kwa asilimia kubwa sana, yani ameweza kubadilika. Diamond Platnumz yule before wa kupata fame kubwa zaidi ya ngoma yake kuweza kublow up, kuweza kuona mtu kama Chris Brown kuweza kuicheza, lakini pia kuweza kuwa kwenye DM na mtu kama vile Jason Derulo ni tofauti kabisa na huyu wa sasa ambaye ameweza kuona kwamba ngoma yake ambayo ameitengeneza Komasava basi imeweza kuchezwa na moja kati ya watu ambao walishawahi kumdharau way back, na huyu si mwingine bali ni Chris Brown, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma alikuwa anahitaji kufanya collab naye na vitu kama hizo, lakini Chris Brown akaweza kumwambia bwana hana pesa ya kuweza kumlipa kuweza kufanya naye collab kwa namna moja nyingine. So ile dharau bwana ni kama vile ilimuumiza sana. So alipokuja kuona kwamba ngoma yake ameweza kuicheza hadi Chris Brown ambaye alishawahi kumdharau way back, lakini pia kuingia kwenye DM na moja kati ya macelebrity wakubwa sana duniani ambaye huyu anaitwa Jason Derulo, so imempa kiburi naweza nikasema, lakini pia kuweza kujiona kwamba ni mtu fulani ambaye yupo katika level ambayo imekuwa kubwa sana. So ameweza kubadilika kwa asilimia kubwa sana hata kwenye mahusiano yake na Zuchu ya kimapenzi, basi kuna vitu vingi sana ambavyo vimechange, ambavyo hivi Zuchu direct vimeweza kumfanya pia ashindwe kuweza kuvumilia, kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz right now amekuwa akimtreat kama vile ni mtoto na sio kumtreat kama mtu ambaye mtu na mpenzi wake, na akimtreat kama ni mpenzi wake kwa namna moja nyingine. So hii kitu imekuwa ikimuumiza sana Zuchu kwa namna moja nyingine, na kuweza kuona kwamba ucelebrity ambao unazidi kumvaa Diamond Platnumz basi umekuwa unaleta outcome ambayo inakuwa ni negative kwa upande wake na unaathiri pia mapenzi yake ambayo alikuwa anayaweka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa ana believe kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao ni sahihi sana kwake, kwa sababu anaenda kufanya pia ye mwenyewe kujikuta ana elevate kwa namna moja nyingine kwenye engo ya music kupitia upepo wake ambao yuko nao, lakini pia kwenye masuala ya business pia, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akiwekeza nguvu kubwa sana katika kufanya investment mbalimbali ili kuhakikisha bana anazidi kuexcel income yake kila siku, kwa sababu expenses zinavyozidi kuongezeka pia basi na income yake inabidi iwe ina rise up siku hadi siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bana, hii issue imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimeweza kufanya pia Diamond Platnumz kuweza kukasirishwa sana, kwa sababu hakutarajia mtu kama Zuchu ambaye ni mtu wake wa karibu sana au mpenzi wake ambaye almost amekuwa akispendi muda mwingi sana kwenye day au siku husika, basi akaweza kuongea vitu kama vile, na haswa akiviweka public, ambavyo of course vinaenda kupanua pia wigo mkubwa sana kwa maadui zake kutaka kujua weakness, lakini pia na strengths zake, ili wanapokuja kumvamia bwana wajue ni wapi pa kuanzia kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.